Halo.
Mami, zile bangi uliuza zilikuwa nzuri, lakini tumekamatwa na polisi.
Nini hizo?
Ile bangi ulituuzia jana.
We, hiyo ni wrong number.
Hapana mami, hata kama niko kwa shida nisaidie nitoke madhe. Wewe si unatuuzianga kila siku.
Hiyo ni wrong number, mimi nakwambia.
Madhe, unajua tuko na polisi hapa na kupigia na laini ya polisi unataka kuniruka nifungwe.
God have mercy upon us.
Sasa unaniita madhe, madhe, unanijua vizuri.
Si ni wewe madhe unatuuzianga kindukulu tunavutanga hapo kwako nyuma, kwani umesahau aje?
Mimi?
Ni Kevo yule mmoja.
Wewe umetupa bao. Hebu angalia hiyo namba vizuri.
Ai, afisa ndio huyu madhe, ongeeni na yeye mniachie.
We mama, we mama, habari yako mama?
Mzuri sana.
Uko salama?
Eh, kabisa kabisa.
Ni nini unataka kujifanya uelewe nini inaendelea hapa na vijana wamekuja police station kwamba unauziaga bangi?
Hebu ambia huyo.
Ndio.
Kama ako na kichwa mzuri.
Ndio.
Ajue hiyo simu amepiga, angalia ile namba mwenye anamuuziaga, hiyo ndio namba yenye amepiga.
Madhe bwana.
Yaani wewe unaongea na polisi na bado unatukanana, mbona unamuita kama iko na kichwa mbaya?
Kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa, na mimi nawaambia mko na kichwa mbaya nyinyi wote.
Unajua mama, unakutukana na polisi, unajua tutakufuata hapo na tutakuweka ndani by the way.
Eh, mkuje, kujeni sana, haraka sana tena.
Yaani mama unajisikia wewe unajua sana, si ndio eh?
Eh, kabisa.
Ulisikia ile kitu tulifanyia nani?
Wewe mjinga kabisa, kuniongeleza hivyo hata kama ni polisi. Ninakwambia hiyo ni namba na tena unazidi kuniambia hivyo.
Unatukana afisa wa polisi na unauzia vijana wetu mihadarati.
Eh, wewe ni wasimu.
Afisa mkamate.
Mimi nakwambia ni wasimu kabisa.
Nitakuja nakuja kukuchukua hapo mama na pale
Kamshike.
Haya, kuja.
utalala.
Eh, kuja haraka sana tena.
Hey. We madhe.
Hata nikwambie pahali niko.
Yeye ndo anauzia, yeye ndo anauzia.
Wacha hiyo. Huyu madhe ndio anatuuzianga.
Okay.
Eh.
Huyu madhe fanya hivi ofisa.
Ndio.
Ukuje na hiyo namba.
Ndio.
Unikubali mimi niko ujue mimi ni nani.
Hii biashara ya bangi ulianza kufanya lini huko?
Wacha ujinga hata wewe. Mimi nakwambia hata wewe ni mjinga. Asia.
Unatukana pole madhe, unaona anakutukana askari.
Yaani
Sijali kama yeye ni polisi sababu hutaki kunisikia hata wewe.
We madhe wewe.
Eh, mimi nakwambia juu hata wewe kama ni polisi hutaki kunisikiliza.
Jana hata umeniongezea mbili zengine nilipobai tatu, alafu unaniruka.
Mimi nakwambia ofisa.
Nini?
Yaani wewe ngoja kwanza, kitu cha kwanza unatukana ofisa, unatukana ofisa. Yaani wewe mama unatukana ofisa.
Mimi nakwambia wewe si ni ofisa.
Wewe unatukana ofisa kwa nini wewe?
Mimi nakuuliza. Si wewe ni ofisa?
Kwani unafikira mimi ni nani unaongea naye? Unafikira mimi ni mtu wa kanjo?
Na mimi nakwambia kama wewe ni ofisa na hutaki kusikiliza ati hiyo ndio mnamba.
Wewe mama unatukana aje polisi ofisa? Unajua tutakuchukua, unatukana aje afande?
Kamshike ofisa.
Eh, wewe ni wasimu hata wewe. Mimi nakwambia hivyo.
Unaitaje afande wazimu wewe?
Ah, afande sasa ni nani wewe? Hutaki kunisikiliza mimi?
Nitasikia aje na wewe uko na matu... Mama leo pale utalala utajua ujui wewe.
Ah, kuja unichukue haraka. Unakaa nini huko?
Umadhe na kiburi cha hizi mabangi. Umadhe.
Unakaa nini huko?
Wewe Wewe madhe unajisikia juu unauza weed.
Ukuje. Ah, kwanza mimi najisikia niko poa. Kwanza mimi saa hii mimi naipa tu na sijali na ofisa wako.
Afisa kamshike.
Eh, sijali na hiyo ofisa yako, kuja unishike.
Hebu hiyo Land Rover, hiyo Land Rover. Hiyo Land Rover, hiyo Land Rover. Hiyo Land Rover.
Iwekwe mafuta haraka na uniulize pahali niko ndio nikueleze. Unasikia?
Huyu ni Sugar Boy nakupigia kutoka Radio Maisha.
Kasia wewe.
Mami kuwa na siku njema.
Kuna watu wakamatiki.
Eh, wakamatiki wewe.
Afisa umechanganywa huko huko wazimu.